Alafu hiyo ingine tuendelee.
Okay.
Asante kwenu nyote, asante kwa Mungu kwa wakati huu ambao ametupa, na ninamfurahia Bwana kwa sababu ni neema yake, ni kwa neema ndiyo maana tunapatikana wakati kama huu ili kuliweza kulisoma neno la Mungu. Leo ikiwa siku ya nne, tunaangalilia ama tunaangazia juu ya huyu adui ambaye ndio adui yetu mkuu ambaye anaitwa Shetani na ana majina mengi tu. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie juu ya onyo la mwisho kuhusu tabia, mwenendo na mbinu za Shetani, yaani vile anavyotumia siri zake na njia ya kuwapata watu kwa tabia, tujue tabia zake na mwenendo wake na mbinu zake ambazo yeye hutumia. Basi wapenzi, nasema usidanganyike ya kwamba Shetani ni sura mbaya. Unajua wengine wanatuambia ya kwamba Shetani huwa sura mbaya, na ukiona picha yote mbaya, saa ingine amechorwa akiwa mtu mweusi, basi usidanganyike, Shetani si namna hiyo. Shetani ni mrembo sana na ni mtu ambaye anatumia chombo cha mwanadamu ambaye ni maridadi. Kwa hivyo wapenzi, usije ukadanganyika. Vile vile usidanganyike ati hana urembo, ati ana mikia, ati wakati mwingine ana pembe. Hii yote ni uongo, kwa sababu Shetani hayuko hivyo. Yeye wengine wanaambiwa ni kibogoyo, hana meno, yaani majina mengi tu Shetani amepewa, na anaambiwa miguu yake ni kama ya ushoto, haijulikani inaenda nyuma ama mbele, ana macho ingine katikati ya uso. Yeye ni kiwete, anaitwa tena, anakaa kama kichwa upanga, tena ni mnono ama ni mwembamba. La hasha, ana pembe, hana Shetani, yeye siye ng'ombe. Kwa hivyo wapenzi, Shetani ni roho, na hii roho ndio tunaita roho pingamizi, roho ambayo inapinga mambo yanayotokana na Mungu. Kwa hivyo Shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi, ndiye alianzisha dhambi kule mbinguni wakati aliasi kwa Mungu na akafukuzwa kule, basi yeye ndiyo chanzo cha dhambi. Kwa hivyo Shetani vile vile ndiye msababishaji wa dhambi, yaani ili uende kutenda dhambi ni Shetani atakusukuma uweze kufanya hivyo, ndio anakusababisha kutenda dhambi. Ukiweza kuwa upande wa Mungu hauwezi kutenda dhambi, kwa sababu tayari hautakubali yeye akuchezee. Kwa hivyo ni onyo ujue ya kwamba anayefanya tutende dhambi ni Shetani. Kwa hivyo wapenzi, Shetani ndiyo chanzo cha ubaya. Ukiona mtu ana ubaya, mtu ana hasira, mtu ana mambo, mtu muuaji, mtu ambaye ni kashifa, yani mtu ambaye anatenda mambo ambaye si kawaida, mambo mabaya kinyume, hasa ni Shetani anafanya hivyo akiwa ndani yake. Roho huyo wa Shetani amemuingia na ndiye anafanya hivyo. Mtu wa Mungu ambaye amemea mbegu ya Bwana ndani yake, anayeongozwa na Roho, mambo haya hata yakiingia anayajua haraka na anaondoka na anarudi upande wa Mungu na anatubu. Kwa hivyo Shetani ndio mahunufu, roho mbaya. Shetani ndio ambaye harufu mbaya. Unajua wakati mmoja unakumbuka Yesu alitukanwa na kule wakitenda miujiza na akatukanwa na hawa Mafarisai, wakamwambia yeye ndiye ni Beelzebubu. Beelzebub ni inzi, ni mavi ya inzi, ni inzi, mfalme wa mainzi, kwa sababu mainzi hukaa kwenye kinyesi. Yeye ndio aliitwa namna hiyo, ni kutukanwa kabisa, anakaa kama mainzi, Beelzebub. Kwa hivyo wapenzi, huyu Shetani wakati unasikia hizo harufu mbaya na mambo mengine, tunasema ni ya kishetani. Na ndio Mungu anatuambia katika kitabu cha Hesabu, tutafika pale Hesabu anatuambia ya kwamba wakati muko nje ya kambi yenu ama kwenyu nyumbani, ni lazima mchimbe pale choo, mahali pa kuweka kinyesi chenu na kuweza kuzika, ili wakati Bwana Mungu anapotembea usiku asikute kule kuna uchafu. Kwa hivyo wapenzi, mambo ya uchafu na mambo mengine ambayo yanaonekana hata katika boma zingine huwa inasababishwa na yule roho mchafu, na yeye ndio anafanya namna hiyo. Mafikra ya mtu, anaenda kulala na anawacha sahani chafu, na anajua wakati mwingine Mungu anaweza tembea na akikuta uchafu, neno la Mungu linatuambia atapita aende kwa mwingine. Mwimbaji wa wimbo aliyeimba usinipite Bwana unapoenda kubariki wengine, alikuwa amejua, alikuwa anapitwa Kwa sababu alikuwa na mambo anafanya ambayo ingefanya Mungu apite. Kwa hivyo wapenzi, tuwe watu safi, watu ambao tunakaa vizuri tukijua Bwana anaweza kututembelea wakati wowote. Na jambo hili tukilijua tutaishi maisha mazuri. Shetani ndiye mkuu wa uchawi na ushirikina. Mambo ya uchawi na ushirikina yanatokana na shetani. Yeye ndiye anamwagia hao watu roho hiyo, wanaanza kutenda mambo hayo na anawaelekeza katika njia hizo, anawafundisha kwa sababu ni roho, ni possession, ni roho huwa imeingia mchawi, anaingiwa na hiyo roho. Sisi tunajazwa na roho wa Mungu na hao wanajazwa na roho wa yule mwovu shetani. Ushirikina, kwa sababu ndio wanakuwa na chuki na hali ya kupenda kuwadhuru wengine na kuwaua. Shetani ndiye baba ya furugu zote, yaani zote, hata nyumbani na kuharibu maisha. Wakati unaona furugu kwako nyumbani, usione kama ni mtoto wako ama ni mume wako au ni mke wako. Hapana, ni shetani, ni roho hiyo imeingia, imepata nafasi. Huyo amefungua kifua, amefungua moyo wake, amekubalia roho wa shetani aingie ndani. Akiingia ndani ndiyo furugu inaanza. Mnakoseana kitu kidogo tu, saa ingine ni kijiko ya chakula. Kwa nini hukunipa kijiko? Kwa nini haujanipa uma? Kwa nini hukunipa kisu? Kwa nini umeniwekea chakula hapa mbele ya watu? You see, mambo kidogo kidogo namna hii. Mbona umeniambia nisafishe vitu? Mbona umeniambia nifanye hivi? Hiyo ni roho ya furugu ambaye huingia mtu anaingiwa na shetani, na ukiweza kuichangia maji, ukichangia kuni, yaani uanze kuwa na wewe kujibu kwa hasira ama kujibu vizuri, utaona farakano itaingia na inaweza hata kusababisha vita. Naye vita ikianza, shetani anakaa pale kando, anakaa na waangalia mkipigana, mkiita 911, yeye anakaa kando, nyinyi wenyewe ndio mtaumia na shetani anaendelea na kazi yake. Kwa hivyo tuwe macho sana, tuangalie huyu baba wa furugu asiingie ndani yetu. Shetani ndiye mume wa malkia wa baharini. Shetani ndiye mume wa malkia wa baharini. Wakati tutaingia katika kitabu cha Yeremia, mtasoma mambo mengi sana kuhusu huyu Queen of the Ocean, yaani malkia wa baharini ambaye anaongoza na anazaa mapepo wote wanaotoka kule. Na ndio unasikia wakati mwingi tunafunza ya kwamba ati wakati tunafukuza roho, tunafukuza na maji, kwa sababu ikiingia majini inapelekwa mpaka baharini, mahali ambako wanatoka. Na ndiyo kawaida wakati unaomba, ukijua kuna pepo anawasumbua, unamwambia toka pepo, nenda mahali ulikotumwa, mahali ulikotoka, urudi huko. Au usiombie tu pepo akitoka, nenda na kuamuru katika jina la Yesu atoka. Hapana, mwambie mahali anaenda, kwa sababu ukimwambia toka tu atakaa hapo nje ya mlango yako, anangojea. Ukitulia tena, ukienda kutoka, anakuingia tena, unasikia hasira zimekuingia. Kawaida wakati unafukuza mapepo katika deliverance, iambie irudi mahali ilitoka. Ikirudi huko, inarudi kwa baba yao na huyu malkia wa bahari. Kwa hivyo wapenzi, lazima mjue siri hizi na ni muhimu sana. Ndio unaona wakati mwingine hata mnapofanya ukombozi, wakati watu wanaombewa, mnaombea mtu na unaona amekombolewa mara moja ama ameokoka, akitoka hapo nje unakuta anafanya mambo yale yale ambaye mliomba ayaache, kwa sababu yule pepo hakufukuziliwa mbali, aliachiliwa atembee hapo karibu na amepata kurudi, kwa sababu yule mtu hakuwa tayari bado. Basi shetani ana ufasaha wa lugha. Shetani huongea vizuri wapenzi. Ufasaha wa lugha ni kwamba anaweza ongea vizuri hata ufikiri ni malaika, kwa sababu shetani ni malaika wa giza. Kwa hivyo anaweza ongeza, ukiona mtu anakuongelesha kwa sauti nzuri safi, anakuleta polepole, si ndio? Lazima ujue kama ni ukweli ama ni mtu mwongo. Usipokuwa na roho wa Mungu hauwezi tambua wakati mwingine katika hizi mbinu za huyu shetani, kwa sababu atakuja na njia hiyo akunyoroshe polepole, baadaye ukishampa nafasi basi atakugeuka na utarudi kuona umeingia katika shida. Shetani anaingia na kujionyesha kama dhana, anaingia kama dhana, yani mafikra, anaingia kwenye mafikra yako, haingii rohoni. Shetani hutumia hapa, yani nafsi. Nafsi ni ubongo, hapo ndipo shetani anachezea, na ndivyo maana tunaambiwa ya kwamba tujitolee mili yetu iwe dhabihu ambayo inakubalika kwa Bwana, na mafikira yote iwe namna hiyo.
Kwa hivyo wapenzi, uangalie sana mafikira yako wakati unafikiri mambo ambayo unajua hata wewe haiwezekani, achana naye, kwa sababu pengine ni yule shetani ameanza kuingia. Na vile vile nia, ikiwa katika unakubali kusikia nia yoyote, usitumie nia yoyote, yani kutaraji jambo lolote, hapana. Wakati una nia mbaya, ujue ni ya shetani, na wakati una nia nzuri, ujue ni ya Mungu. Basi mafikira yako yalivyo ndivyo utakavyokuwa, na ni vizuri ujue siri hizi ambazo ndizo hutumika na mwovu shetani. Acha kumdunisha, yani acha.